Tunasoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 2.
Sura ya mstari wa pili. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatendea Israeli,
Bwana wa majeshi asema hivi, nimetia Ni mie Mungu niko natia moyo mu maisha yangu mimi Mungu, matendo yote ambayo mlozi na mchawi aliyeifanyia Steve. Donc Steve hata viweka mroho, lakini mwatamupigania ni nani? Ni Mungu. Maana yeye ndiye amekamata problem charge ya kila mtu, ya adui yako aliyekufanyia vibaya. Mungu ameviweka wapi? Mroho. Endelesha.
jinsi
Kisi biko banakupiga njiani
walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Amen.
Amen.
Tikala.
Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 25 mstari wake wa 17.
Ndiyo. 25 Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasomeka hivi:
Ndiyo.
Kumbuka aliyekufanyia Amaleki
Kumbuka aliyekufanyizia umeleki wa Meleki katika njia ulipokutoka Misri.
katika njia mlipokuwa mkitoka Misri. Amen.
Endelesha.
Jinsi alivyokukuta katika njia
Alipokukuta katika njia, Mungu anakumbuka sasa ile period, anaanza mwambia wewe kumbuke yale ambayo waliokufanyizia.
akakupiga
Juu mie nilikwambia mumoyo yangu sitasahau Mama Rose yenye adui yako alikufanyizia. Ndio maana Yesu anasema vita wote
wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando yako na kando kando ya nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki, ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu, Usisahau.
Basi itakuwa kupumzisha Bwana Ndiyo. Ndiyo. Uimiliki. Ufute nini? Ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu. Amen. Mungu anamwambia sasa Israeli, wakati ambapo utaanza kumiliki na kutawala mahali pale ambapo mimi Mungu nilikwambia kenye utafanya ni nini, usisahau. Sasa ubavute mwa hii nchi, maana kama ubavute hautafanya nini? Hautatawala. Nilisema jana ya kwamba Yesu Kristo alipozaliwa alizaliwa kama Mungu, anakuya na ujira wake mikononi. Malgre kukuya na ujira wake mikononi, adui hakuona ujira, adui hakuona chochote. Nikasema hakuna kenye shetani anaogopaka. Shetani haogopake maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu aliomba 40 jours, shetani akafanya nini? Shetani anaogopaka ni neno ambalo la Mungu. Nikasema neno la Mungu haiko kama vile wengine wanaisema. Nikasema neno la Mungu haiko jinsi wengine wanasema, kama vile mapasta wanasema il faut seulement que tu connais la parole de Dieu. Usome Biblia, shetani atakukimbia. Hapana, shetani anajua Biblia kukushindia wewe. Basatanisti wanajua Biblia sana. Haleluya. Banajua bye biko mule, me habana logos. Biko na logos lakini habana rema. Sijui kama nasema nini. Hala wale wasataniste wote wanajua Biblia sana. Et puis bana memorize ma verse zote. Na wakati biko wanakuambia na mavirgule ziko Biblia na mapoint na kuendelea, lakini hawajue Biblia. Maana Biblia Yesu anasema hii mambo hamuwezi kaijua kama hamjazwe Roho Mtakatifu. Ni kusema wakati unajazwa Roho Mtakatifu, unajazwa Mungu ndani mwako. Na wakati unajazwa Mungu ndani mwako, shetani atafanya nini? Hatakukimbia. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Tu peux lire la Bible comme un revue. Unaisoma saa journaux moya hivi. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wala ambao neno la Mungu linaokuwa ndani mwako ni Yesu Kristo ambaye ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wengine wapagani wanasoma Biblia lakini Yesu haiko ndani mwao. Ndio Yesu akasema, weye ambaye mimi nakwenda kuandalia makao, kwenye ndaenda na utakuwa pale. Aliyekuwa ndani mwangu na mimi ndakuwa ndani mwake. Si wote tunaenda ikaa pamoja na Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa ni taifa mbili, sema taifa mbili. Taifa Israeli na Waamaleki. Oru wale wote ni wajukuu wa nani? Wa Abraham. Sasa unajua ile Isaka alipozaliwa, haleluya, alipozaa akazala watoto wangapi? Akazala Esau na nani? Mmoja akazala Israeli, mwingine akazala Waamaleki. Sijui kama unanisikia. Descendants ya nani? Ya Esau njo Waamaleki, na descendants ya Yakobo njo Israeli. Sijui kama unanisikia. Sasa Israeli inakuya nakutana Amaleki iko na mfata. Biblia inasema kisha kuenda, ni kusema Israeli ndio ilienda utumwani, lakini wengine bakabakia biko banafanya nini? Biko banatawala. Bebe balibakia biko banatawala ni banani? Ba Esau. Sio kama unanisikia. Uliza aliye pembeni yako, uko unatafuta kazi? Uko unatafuta nyumba? Uko unatafuta nini? Kuko Esau mweiko naye. Ni ndugu yako. Mlitoka tumbo moja, lakini njoo adui yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Esau anabakia wapi? Anabakia Kanana. Iko na fani, iko na tawala. Tandiske wengine nao wanaenda wapi? Wanaenda Misri. Wanatawala Misri na wengine wanatawala wapi? Hakuna. Bebiko na droit ya kutawala Kanana ilikuwa Israeli. Lakini benye wanafunga Kanana ni banani? Ni Waamaleki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale Waamaleki walipokuja kutawala, Biblia inasema ya kwamba pahali watawale, Waamaleki walipowakutana munjia papa, habakungoyeshaka mudeze, bakaanza bafuata. Ningekuwa na wakati ningekupatia majina za watu wenye walijiunga na Waamaleki. Ambia ile pembeni yako kuko wenye walijiunga na Waamaleki. Juu bakutesi, waambie hivi, gisi watakuya kwa njia moja. Ule Yesu ninaamini atawasambaza kwa njia ngapi? Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, Waamaleki wajikusanye bote pamoja na wengine. Hivi niko mkatorze jour, ndabafyeka, ndabaponda, habataendelea tena. Niko nabaambia Waamaleki ba maisha yenu habataendeleaka tena na hamutabaonaka milele. Hii taifa mbili iliyokuwa pamoja, walizaliwa na baba mmoja, walizaliwa na Yakobo ambaye alizaa watoto wawili, akazala Esau na akazala nani? Yakobo. Sasa wakati ambapo Isaka anazala wale watoto wawili, mmoja akazala Israeli na mwingine akazala nini? Waamaleki. Sasa keki inanishangaza ni nini? Watoto ya baba mmoja kumbe hawakuanziaka vita hapa, walianziaka depuis mtumbu. Ambia aliye pembeni yako, vita yangu haikuanza leo, vita ilianzia mtumbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malgré bakubloke, malgré bakatale kuendelea kwako, utaendelea kwa jina la Yesu.
Malgré Bameleki waliposimama wakasema hawa watu hawatatawala, watakufia munjia. Wameleki walifika Kanana. Acha na wewe nikwambie, utafika mahali Bwana aliyekuahidia. Hakuna mwenye atakurudisha munjia. Sema hakuna mwatanirudisha. Sema hakuna mwatanirudisha. Sema tena hakuna mwatanirudisha. Mimi niko naenda Kanana, niko naenda mwinchi ambao Bwana aliniambia ndaingia. Sema yawezekana. Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema wameleki wangu wote ndawaponda, wanaokusanya na wengine wote ndawaponda katika jina la Yesu. Kama unaamini leo, mchapie Yesu tena makofi. Haleluya. Ngwani kupatie maverso tasoma kunyumba nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Exode 10, Exode 17, 8 à 13, Nombre 14, 4, Juge 3, 13, Juge 6, 3. Amen. Narudia kusema Exode 17, 8 à 13, Nombre ama Hesabu 14, 4, Waamuzi sura 3, 13, Waamuzi sura 6, 3 yake. Hapa ndio taona gisi walienda bakakutana na Bakanana bakajiunga pamoja, bakakutana na Bamoabu bakajiunga pamoja, bakakutana na Bayebusi bakajiunga pamoja. Kunaweza wezekana wewe uko na kupigana mmoja, kumbe wote walishafanya kashakulu. Haleluya. Balifa coalition moya ya watu wenye wewe haujue, na unakutana mwenye ulikuwa nasaidia, ulikuwa najua sana, njoo iko na create probleme yako, na wewe unaweza sema ni rafiki, kumbe ni mnafiki. Unaweza ni ndugu, kumbe ni mbaya. Na ukimkutana munjia, ambia yeye jambo, hapana kumkaribisha. Kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama Dorika, Yesu akutawala kabla Herode hayakufa. Herode ilibidi afanye nini? Sana akufa njoo vitafanya nini? Yesu atafanya nini? Ataingia Yerusalemu. Hawezi kaingia Yerusalemu kabla Yesu hayafanyi, kama Herode hayafanyi nini? Hayakufa. Kuna vitu vya Mungu anakuzuiaga kupata juu maadui yako hawayatoka mnjia. Haleluya. Haleluya. Kuna kwenye wewe hawezi fika Melvine. Mungu anaona ya kwamba Melvine nikimweba kula atanigiwa kule. Inabidi kwanza nifanye ni create obstacle. Acha nikwambie, kuna wakati una prepare ka voyage. Voyage inashindwa kufika. Unaanza nungunika, lakini walisikia walienda walifanya accident. Kumbe Mungu alikuzuia vya mbaya visifanye nini? Visikufikie. Sema Mungu ni baba. Tena Mungu ni baba. Tena baba yangu akisema hakuna mwanaweza pinga. Akisema atanipa hakuna mwanaweza kafanya nini? Ambia aliye pembeni yako, vyangu vitakuya. Ambia vyangu vitavene. Wakatale baitike vitavene. Basimame bashuke vitavene. Kila alinikatala ataniitika. Hata niitika juu alipenda. Mungu ataniitikisha. Hakuna mkosi sio kutana mtu mulizarau anainuliwa. Unaona haya. Na hakuna mkosi sio alikuwa na makuta zinaisha. Hakuna mkoshi sio alikuwa na kazi, ulikuwa na makuta zinaisha. Sasa wakati mtu yuko tajiri, tajiri anakuwa na maisha yake ya VIP. Sasa sikia, ulikuwa na kunywa chai na mkate haukule. Haleluya. Ulikuwa navaa mabazerishe na pauvre haupati. Pahali Mungu Akitupa anatupatia hatua kwa hatua. Wapagani wanapata vyao wanaenda vilewa. Si Mungu akitupa kitu anatupatia kana maele ya kuchunga kitu, lakini wapagani hao wakiwapatia kitu, shetani anawanyang'anya akili ya kufanya ya kusema inabidi nijionjoy na bibi yangu na watoto yangu na kazi yangu, nijenge manyumba, nikale na manyumba zangu. Lakini anaenda jenga manyumba na mbaraga zitamkatala kesho. Anakuwa analewa pombe. Unaanza ona mtu yuko analewa pombe. Papa mzima analewa pombe. Sasa watoto waliniona saa mimi nalewa. No, nalewa tu. Nishawaambia kisi nilikunywa tiribo. Dega. Uko unazunguruka, uko na kila mtu mkono unaona uko nawaza anajua kama unalewa. Na hakuna kitu cha mbaya saa pombe. Juu ukimwambia alikunywa pombe mnagombana. Mimi ukiniambia nikunywa Fanta hakuna shida. Mekuko waporo nao banakuwa kama exaggeraka. Mama mwali niambia hivi, aliyemvita pastor na bibi yake kwake. Bakamaliza dekazi ya vitalo na ingine ya kidogo. Fanta donc yakaimaliza. Namaliza somo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, amini Yesu. Ule Yesu njoo vyote kwako. Haleluya. Nilisema ule Yesu anatufanya gisi tulivyo. Yote aliyekosa kitu anakuja kwa Yesu anapata kitu. Aliyekosa watoto anafika kwa Yesu anapata watoto. Haleluya. Sikiliza nikwambie, papa nakuya hapa anatukutana tuko zaidi ya 500. Hivi ni jamaa moyo. Papa, haba wote ni bandugu yako. Bandugu ba frère na mimi niko baba yako. Basi. So namuona munjio namwambia frère. Umwe yuko hapa frère. Mwe yuko nyuma yako frère. No nabaona bie, hapana kushindana, haiko vya hekima. Juu tuko wapi? Mfami. Si ni kweli? Tunaweza kutana nafasi moja tuko mbisi. C'est toi. Bonjour, bonjour. Tulionana wapi? Mimi unaenda wapi? Mimi naenda Kampala. Kulangula nini? Viatu. Na mimi njoo niko naenda ulangula. Wewe unajua soko kwa sendi, frère njoo tuende tuuze nini? Hatufaidikiani. Ukikunywa pombe inaishiaka yote, urafiki unaishia wapi? Mkanisa hapo shi wote tunavipanaka hapa hapa. Mungu akubariki sana. Nakwambia felicitation. Kurudia tena mkanisa, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kabisa. Baba bazee batakuombea. Na kamate nimero zao wote. Ukikuwa Kristo baambie, niko Kristo, muniombee. Na nyinyi mnakuwa mnapanda kumshangala wewe bataniona.
Ako batashangala
Mwambie wewe bataniona batashangala. Batashangala. Bakikuya kwa njia moja Bwana atawasambaza kwa njia. Mwenye atakatala atafyekewa tu. Maana Mungu anasema tusibache baishi mwa nchi, tubafanye ne tubavute. Uliza ile pembeni yako, eske haukuzaliwa mkizazi ya Mungu alishavuta? Haleluya. Haleluya. Nimalize kusema hapa tuko tunasema we ambaye haujampatia Yesu maisha yako, ni wakati. Inabidi si wote tuishi baraka. Bwana asifiwe. Biblia inasema eti Mungu akamuumba mwanadamu akamwambia fe nini? Ambia ile pembeni yako, unatawala wapi? Kama hauna Yesu hawezi tawala. Mwambie tu. Haleluya. Haleluya. Mtu mwenye hana Yesu hatawalake. Niliambia watu jana nikasema shetani akipenda akuderange, akusemee bongo, anakuambia ukuye kwangu ndakupa makuta. Anakuacha buhene, wewe unapangisha wapi? Muvili. Kisha watu wanakuwa wanasema Pastor Moise iko na manyumba wapi muvili? Meiko wapi? Kwenye masasi nalia kila saa, donc lufu iko munjia yake. Amen.
Oh no, niko na maappartement zangu muvile. Meone mwenye iko na maappartement kichwa iko sata ruka. Haleluya. Eske bandu kwa mwana katala ya mzuri. Sasa ule mwenye yeye iko na vya mzuri lakini iko na beba wapi iko naishi wapi? Kanyaruchinya. Njoo kwake. Oh no, niko na gari nifo nibakie Kanyaruchinya uko na mapepo. Haleluya. Shetani anakupa makuta na kuambia na usizijenga mo kwako. Uko nazimaliza tu. Huyo mtu anatafutiaka banani? Batoto. Kisha yeye anazeba wapi? Ambia aliye pembeni yako, acha vya shetani, afuata vya Yesu. Haleluya. Na mimi nataka sema hivi, haiko kila kanisa njoo kanisa yako. Na haiko kila mchungaji njoo mchungaji wako. Chagula kanisa iliyokuwa kweli. Bwana asifiwe. Hausikie ule garso alienda mkanisa, kuma anaenda mapepo. Mama Ado, Mungu akubariki sana, ulituimbia mzuri. Na modeli yako iko bien. Mwalikushonea mimi nampatia no 9.5. Haiko DC na mimi nabakia na ile 0.5 yangu. Haleluya. Hivi watu wote wanamuona. Hange mwambie aliye pembeni yako, baraka zako ziko mumutu. Na mashono yako iko mu mikono ya mtu. Mwambie mama Ado alikutanana na mtu. Haleluya. Yesu pia Yesu makofi. Haleluya. Yesu Kristu njoo yote katika yote na ndani ya yote. Ukimkosa unakosa vile vyote. Anapanaka adrese kubenye wanakosa adrese. Anapana jamaa kubenye wanakosa jamaa. Anapanaka kazi kwa wenye wanakosa makazi. Anapanaka kila kenye kilikosekana. Yesu yeye anapanaka kila kitu. Sikia nikwambie, ule mama anaenda, mapa mimi naenda. Sasa nafika bakushinda banamlomba hata seve. Wewe kazi imefanya nini? Juu ya nini? Aliita. Na kenye kinashangaza nini? Kwa kuwa alibatiziwa, akajiconnect, akaingia muagano. Wakati alipoingia muagano, vyote vinakuwa nini? Automatic. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe huyampatia Yesu maisha yako, ni wakati. Mimi sitakubembeleza, ukipenda uitike, ukipenda uache. Sitakwambia. Sisi hapa tunataka rudisha kila kitu kubenye wanamwamini Kristo. Haleluya. Kama wewe hauamini Kristo, ni wakati. Na nilikuwa nasema hivi, wale be habayalunga ndoa. Eske mnakumbuka? Mwezi wa 12 tutafanya zote, religieux na civil. Wewe sasa tutafika mu 10e mois, unaenda jiandikisha kubiro. Na kama hauyadote, tuambie tuende tukusemee kwanza kubukwe. Hautakuwa na bakana na mwanamke wa watu wa deni, kisha ukose na deni kwa Mungu na deni kwao. Ai, uko mzima. Mtanisamee kusema kwa chokozi. Bwana asifiwe. Uliza aliye pembeni yako, eske unavisikia hivi papa anasema? Maro ambie bwanako njoo wakati ni bonus. Na nilisema hatutaenda kule kunjo wapi? Bugamba, tutaenda commune de Goma. Na magari zitakuwa zote. Amen. Papa Jacques, mimi peke niko na mbili. Na huyu ataleta ingine. Na Zasha ataleta mbili. Ça fait combien? Sisi zinakuwa 5. Hallelujah.
Na Alfa analeta ingine. Na mama na Dina analeta ingine. Mama na Tania anakuwa na rafiki mwa iko na gari. Na kila mwingine naye iko na gari. Na papa Pascal analeta zingine. Sasa tutafae. Tusilunge juu ya nini? Kanisa naye iko hapa. Makorale ziko hapa. Kama walikulogaka mapepo leo zitaacha kwa jina la hii mwaka. Inabidi utoke mwabile vifungo kama ni vya kwenu vitoke kwa jina la Yesu. Na bajene nanyi muowe. Hamutakuwa mnadanganya badada ba watu, muowe. Mubakie vile. Kama kwa mnawaza niko na babembeleza tu waone kama nalungishaka. Mimi nalungisha tu. Oh, pastor biko banapenda kanisa atulungishake saa yote. Sipendi weye ukose mbingu juu ya Bwana. Bwana sipendi wewe ukose mbingu juu ya bibi. Na ukikuwa na bibi shindikana, mwambie kwanza uwezekana. Ingia kwanza kwa msichana. Mbele tuende kwa pastor. Sisi tutakuwa napokea mtu mmoja wawili tu. Deux mkui. Kama hukunywa pombe, acha pombe. Kama sawa, unaenda. Tunafaa vigelegele. Na mwatakosa kwa zile ndoa. Nishindikana naye. Hey. Niko nabambia kweli. Mutapata mandoo. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu kuko watoto wangu wengine wawili bebiko na zingine magari. Na hapo zinakuwa 13. 13. Kisha après 13 nako mama mwingine anakuwa na bisi. Nao mama wawili bebiko mwa hii kanisa nao banakuwa na bisi. Mama pale iko na bisi na mama pale iko na bisi. Amuende mabisi zao chwani. Bote. Ça fait bisi ngapi? Mbili zile. Ça fait 15. Ambia ile pembeni, marani ni ndio ndakuwa wa kwanza. Ifo na olewe. Malineti na ole. Hata olewa hapa kesho. Kila mtu anakuwa anajua na mwezi yako. Ndio maana uko navala maneti basi kuzoe. Mtu mwana anavala maneti asikie haya. Kama unapenda usikie haya, aone gisi ula naivala. Ile ni yangu hii. Hakuna mwenye anakuwa na mwaigoma wepeki. Félicitations. Mungu akubariki sana. Nilikuwa Kampala na mimi nikatafuta iuza. Nikasema atakuwa wananiona. Nikaacha. Kumbe nakutana Silvia ashaiuza. Félicitations. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona garso anakuya kuchumbia anavala maneti kwenu, jua kama nasikia haya. Akivala za fime zenye haziko za viklere, jua kama huyu baba hajui kitu hapa. Jua kwamba papa iko. Papa iko. Papa iko. Jua kwamba hakuna kitu. Haleluya. Karibu kama wewe unataka umpatie Yesu maisha yako. Maana niko nasikia vitu vinapanda hapa, nisibiingia amo na hatuyaanza. Haleluya. Karibu wewe ambaye unapenda kubatiziwa. Amen. Kuya na kae nishaona be bataitika kubatiziwa. Na wakikatala vinaisha. Sikia kwa problema hata.
Mara hakuna vya kusema sio Mungu huyu wewe. Karibu kama wewe ambao unataka ubatiziwe. Tunataka kuko mwenye nilituma kisiagio waliletea. Uiweke kwanza. Karibu wewe ambao unaamini Yesu Kristo. Karibu wewe ambao unaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hawahi kubatiziwa ama ulibatiziwa kwa ubatizo ya butoto na ukuwa na jua, simama tu pale kwenye huko, batakutana pale, batakuandika. Karibu.